Namna hiyo. Mheshimiwa Rais, namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia siku ya leo kuwa mahala hapa kushuhudia tukio hili la kihistoria kwamba wewe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo unaliongoza taifa kwenye kuzindua afua ya kupambana na Uviko 19 kwa silaha mpya ya kisasa ya chanjo. Mheshimiwa Rais, tukio hili ambalo utalifanya leo la kutuongoza kuchanja chanjo ya Uviko 19 kama ishara ya kuzindua zoezi hili kitaifa linaendelea kuthibitisha kama walivyotangulia kusema jinsi gani ulivyo kiongozi wa mfano, jasiri, mwenye uthubutu na maamuzi magumu ya kizalendo, hasa linapokuja swala zito lenye maslahi ya kitaifa. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Watanzania wanatambua kuwa ajenda ya mapambano dhidi ya Uviko 19 umeibeba vizuri tangu uingie kuliongoza taifa hili na umeibeba. Alisema Wizara ya Afya isiwe inakimbilia kimbilia machanjo bila yenyewe kujiridhisha. Hichi ndio alichokisema. Wametokea sasa wataalamu wa kuhariri hii hotuba na kujikita kwenye hicho kivuli na kupotosha. Alafu wametokea wasikilizaji wanaoendelea kutetereka bila kukatishwa tamaa kuiendeleza kazi hii na kutufikisha hapa siku ya leo. Mheshimiwa Rais, baada ya wewe kuanza uongozi wa serikali ya awamu ya sita na kuiendeleza kazi hii, umeiendeleza kazi hii ya kupambana na Uviko 19 kama nilivyosema, ukijielekeza kwenye kujiridhisha juu ya silaha ya kisasa kabisa ya chanjo dhidi ya Uviko 19. Na kwa kufanya hivyo uliunda kamati teule ya wataalamu wazawa, wataalamu wazalendo, na Tanzania ilifikia uamuzi wa kujiunga na mpango wa chanjo kupitia COVAX Facility tarehe 15 Juni 2021, na hatimaye tukapokea awamu ya kwanza ya chanjo za Johnson Johnson dozi 1,058,400 tarehe 24 mwezi wa 7 2021, na huu ni uongozi uliousimamia wewe. Mheshimiwa Rais, baada ya mapokezi ya chanjo hujarudi nyuma kwenye kuongoza vita hii dhidi hayupo. Hii inaonyesha kwamba chanjo hizi ni bora na salama na zimehakikiwa na vyombo vyote, kama ambavyo tumekuwa tukihakiki chanjo hizi, tumekuwa tukihakiki dawa zote ambazo zinatoka huko nje ya nchi kwa wafadhili wetu na wadau wote. Tumezisimamia miaka yote. Watoto wadogo ambao ni wazee wa leo wamepata hizo chanjo chini ya mfumo ule ule unaofanya kazi siku zote katika ardhi ya Tanzania. Hatua hii ni muhimu katika kuwathibitishia Watanzania kuwa afua ya chanjo ni silaha bora na itoweke kama magonjwa mengine yaliyotoweka. Mheshimiwa Rais, imeimbwa hapa kwamba Watanzania si wageni wa chanjo, miaka mingi nyuma wametumia hizi chanjo, lakini pia miaka mingi nyuma kumekuwa na uvumi huu ambao tumekuwa tukiuelimisha, na mwisho Tanzania imejichora kwenye ramani ya ulimwengu kama nchi mojawapo ambayo inapokea chanjo vizuri. Kwa hiyo hatushangai, zimesemwa chanjo dhidi ya homa ya uti wa mgongo, zimesemwa chanjo dhidi ya polio, pepo punda, surua, magonjwa yametoweka kwa sababu ya afua hizi. Hivyo hata hili Watanzania watapokea kwa imani ile ile, watasonga mbele. Mheshimiwa Rais, afua ya chanjo inatekelezwa, wagonjwa wanaohitaji kulazwa sababu ya uviko na kutumia maoksijeni vimepungua, lakini kumepungua pia vifo vitokanavyo na uviko. Takwimu zipo kwenye mijadala yetu ya kisayansi, tutazionyesha mubashara kabisa, tena na nchi za Afrika pia zimo, ili Watanzania waone. Lakini pia ufanisi umeonyesha dhidi ya kudhibiti virusi vya anuwai mbalimbali ambavyo vinajitokeza. Watu wamekuwa wakiugua ugonjwa mwepesi zaidi. Mwongozo wa chanjo na mpango wa utekelezaji wa utoaji chanjo hizi, ambapo tayari tulishaitisha kikao cha waganga wakuu wa mikoa, walishakuja wakapata uelewa wa pamoja na wakaandaa mipango kazi na kuainisha vile vituo vitakavyoanza kutoa huduma ya chanjo. Tumedhamiria kuhamasisha na kuelimisha kwa kina sana Watanzania wote na kuhakikisha kuwa kila mwenye swali, kila mwenye hoja anayehitaji ufafanuzi tunampelekea fursa Mpaka mlangoni kwake kwa teknolojia au hata ana kwa ana kupitia mtandao wa wataalamu wetu, ili aweze kuamua kwa usahihi na kwa haraka bila hofu, aweze kuchanja, tufikie asilimia kubwa, tuweze kuudidimiza kabisa ugonjwa huu. Hatua hii ya elimu ni muhimu kufikia kinga hiyo inayoitwa herd immunity kitaalamu, ambacho ni kiwango kinachowezesha kutoa matokeo chanya ya kuudhibiti na hatimaye kuondoa na kukata kabisa mnyororo wa maambukizi, si Tanzania tu, mpaka duniani kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, ili kufikia malengo tuliyojiwekea, tumesema tutaungana na wataalamu wote wa hapa Tanzania, watoto wetu. Hizo hoja zote ambazo zinatembea kwenye mitandao na zingine ambazo hivi leo imeshatolewa kwa zaidi ya wananchi milioni 8, watu milioni 8 nchini Marekani kufikia tarehe ya jana, na pia kwa nchi zingine duniani zaidi ya 50 imeshatolewa hii chanjo. Na hizi taarifa kwamba imesitishwa ni uongo. Haya mambo yalikuwa Aprili kule 11 mwanzoni. Ni kawaida kwenye mnyororo wa ugavi. Na wayalika wa Tanzania wapende kusoma. Vitu viko kwenye Google. Una Google keyword pale, unaingia na wewe CDC inafunguka, WHO inafunguka, una compare hivi vitu. Tuache kuwa tunaletewa tu, alafu tunaanza kusimamia vitu tukaua. Sasa inapokuja hivi watu wanadhani kwamba ni kitu kigeni. Hivi vitu kwenye operation za afya vipo na dunia nzima inafanya hichi kitu, sio Tanzania tu. Hata ukitaka kwenda kuchanjwa Kenya, Uganda, kuna hiari mechanism ya kuweka hivyo vitu. Aidha, elimu pia itawezesha wananchi kufahamu uwepo wa ugonjwa kwenye nchi zilizoanza kuchanja kuwa ni kwa sababu za kisayansi tu kuwa wameanza lakini hawajafika ile asilimia 60. Kwa hiyo unakuta bado kuna pockets nyingi za kuanzisha maambukizi. Alafu unaposikia fulani wamechanjwa lakini wanalazwa, ni wale waliogoma kuchanjwa wanasababisha ile herd immunity, endelea kulazwa, tutaendelea kufa kwa sababu bado pockets ziko nyingi sana. Lakini pockets zinapoibuka, Mheshimiwa Rais, wengine wanakuwa na kisukari, wanakuwa na pressure, wanakuwa na pumu. Sasa zikikukuta utakufa hata kama ulichanjwa. Kwa hiyo kuna vitu vingine pia ukichanjwa, vifo sio kwamba vitaisha, vifo vingine vinatokana na mambo mengine kati ya wale waliochanjwa. Lakini katika sasa hali tofauti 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 kabisa, vimepungua. Elimu hii pia itafuta dhana potofu kwa eti kuchanja kwenye eneo la mwili ulipochanjwa sijui sumaku inawekwa inaganda na shilingi. Tutachanja hapa leo tutaona labda ni shilingi za nchi gani hizo. Jamani Watanzania, muogope Mungu. Tuna ya eti chanjo inavuruga utu wa mtu ni uongo, ni uzushi. Tutalieleza. Wataalamu wako pale wamejipanga, kila siku watakuwa wanakaa kuanzia saa 3 mpaka saa 9 jioni. Kazi yao ni kujibu simu, kujibu SMS, maprofesa kujibu email, kwa zombi ndugu zangu. Kwa hiyo haya mambo jamani ni mambo ya kisayansi, ni mambo ya molecular biology, ni mambo ya ni mambo fulani hivi. Hapa lazima namba PCB, CBG, dawa ya kwenye watu wale ambao moyo umefeli, heart failure, tunaita CCF. Yani ina madhara ambayo hutatamani uandikiwe, lakini ukienda vitu vyote hakuna kisicho na madhara, lakini ina outweigh faida versus madhara. Ndio dawa zote ndugu zangu ziko hivyo, na ndio maana ndani kuna kikaratasi kidogo huwa kinaandika hivi vitu na jinsi ya kumanage na jinsi ya daktari kukuona kwamba wewe nisikupe hii nikupe hayo. Mengine ni madogo ambayo unaweza ukayasema kichefuchefu labda hivi, kichefuchefu, kichwa kuuma kidogo. Sasa ukinywa quinine mbona kichwa kinakuuma? Mbona ukinywa dawa zingine unasikia kichefuchefu? Jamani, hii ni analytical chemistry. Watu wana taaluma zao, naomba wapewe nafasi. Lakini pia mambo mengine hapa, kuchoka ni jambo la kawaida. Ukichomwa chanjo kaa chini, pata muda upumue kidogo ili pressure zile zijiadjust, ni vitu vya kawaida. Kunywa maji mengi, kazi. Elimu katika masuala ya afya tumeiacha nyuma, ndio maana inatugharimu mno linapokuja swala jipya. Tulifanya mizo rubela, nilikuwa mganga mkuu wa halmashauri ya Iramba mwaka 2018 hivi. Ilikuwa kazi kazi kazi, watu hawataki watoto kutolewa, huwa anasema wameondoka kizunguzungu, sijui jana kalala anaweweseka. Lakini mizo kiapo changu katika haki na kweli, siwezi kumshauri Mheshimiwa Rais vibaya kwa sababu najua nitakuwa nakwenda kinyume na kiapo changu. Chanjo hizi ni salama, maswali tutayajibu na tutaimarisha miundombinu sasa ya afya kupitia lesson learned hapa.
Kama tulivyo learn kwenye uviko, tunahitaji kuwa na viwanda vya chanjo mbalimbali hapa, na umelisimamia vizuri Mheshimiwa Rais. Tutasimamia swala la elimu, wananchi wafunguke mapema, ambazo hazitoshi kupeleka ujumbe uliokusudiwa, bali kutimiza malengo tu ya kupotosha potosha na kuongeza followers kwa maslahi ya wachache. Mungu anawaona, hiyo ni dhambi. Taifa hili ni letu sote, tunaliandaa kwa ajili ya uzee wenu na nyinyi. Tukiondoka sisi, mlikute lina maadili mazuri ambayo watu wake wanasema vitu vizuri. Hata jana mmepotosha, mmeniambia mimi hivyo. Naomba jamii ipuuze taarifa inayotolewa kwamba Gwajima, waziri wa afya, amesema kwamba wao walishachanjwa. Sisi hatujachanjwa, tunachanjwa na Mheshimiwa Rais hapa, tunaongozana, anatuongoza. Ndio siku leo tunazindua habari ya kuchanja katika taifa letu. Mwisho, Mheshimiwa Rais, sio kwa umuhimu, naomba.